La mchana wa leo. Tunaamini kupitia neno hili Bwana utatubariki, utatupa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza, maana wewe ni Mungu mkuu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya fursa ambayo umetupatia. Tukusanyike hapa ili tukakusikie kupitia hii ibada. Ninaamini katika jina lako Yesu, kuna watu mahali hapa watafunguliwa, kuna watu mahali hapa watabarikiwa. Ninaamini kupitia neno lako la mchana wa leo, kuna watu Baba yangu utabadilisha frequency zao katika jina la Yesu. Kuna watu utabadilisha mentality zao katika jina la Yesu, na kuna watu watatoka hapa wakiwa wamefunguliwa kutoka kwa magereza ya dhambi, kwa vifungo za dhambi katika jina la Yesu. Ninakuomba Roho Mtakatifu utusaidie kwenye ibada hii tukaweze kumsikia Mungu kwa undani. Fungua macho yetu, fungua masikio yetu ya rohoni ili tukaweze kumsikia Baba. Tawala mioyo yetu na mawazo yetu katika jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ulionipatia nikiwa katika holta hii, ninainuka kinyume na nguvu zote za giza ambazo hutawala anga na kuiba mawazo ya watu, nikitangaza kwenye ibada hii, moto wa Roho Mtakatifu umetawala mahali hapa, presence ya Mungu imetawala mahali hapa. Hakuna roho yoyote ya kuzimu, hakuna ufalme wote wa giza unaweza access kwa hii anga katika jina la Yesu, maana moto wa neno la Bwana uko kila mahali ya nyumba hii katika jina la Yesu. Asante mfalme wa amani, asante Simba wa kabila la Yuda, maana ninaamini kabisa utatenda na utajipatia sifa na utukufu kupitia ibada hii. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Watu wote tuseme amen, na tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Amina. Unaweza ukachukua kiti chako cha baraka na Mungu wa uzima akubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ya, ninataka tuingie kwenye mafundisho na ujumbe wetu wa leo unasema mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Haleluya. Nisaidie kusalimia mtu, mwambie mtake Mungu na nguvu zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tu hajibu mzuri, nilikwambia wale watu tulikuwa kwa kesha, kuna katabia, kuna kitu nilifundisha watu. Nikamwambia ukiona mwenzako haongei unamfanya nini? Unasikia unasikia kunaitwa kudigidigi. Unamdi hiyo kudigidigi hiyo anatoka hapo ndio anasikia vizuri. Kuna mwingine anaweza kuwa unaona ananiangalia, ako serious, unafikia na anafuatilia mahubiri, anakumbuka kiporo yenye ameacha kwa nyumba. Mwili kwa hapa lakini roho ilishaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo unasema mtakeni Bwana na nguvu zake zote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Biblia inatufundisha kuwa tumtake Mungu na nguvu zake zote. Haleluya. Tumtake Mungu na nguvu zake zote. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ningeomba kama uko na your diary ama mahali unaandika, uandike yale maneno nitazungumza, maana yatakusaidia. Hata kama unaandikanga unaenda unatupa tu, iko siku utachukua hicho kitabu utakisoma tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakusaidia kama mafundisho. Haleluya. Utabiriwe magari na majumba, hakuna kitu kitakusaidia kama mafundisho waenda kufundisha. Maana hata Yesu wakati aliondoka alisema nimewaachia msaidizi, na huyo msaidizi mtampata through neno la nani? La Baba. Haleluya. Na akasema muishi katika mafundisho ya neno la Mungu. So mpe huyo Yesu makofi mazuri. Naomba yule makofi yako na ukoma hayo makofi si ya makofi ya Yesu. Nataka makofi ya Yesu. Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Unaona wengine hapa wako na ukoma wengine sijui. Hebu inua mikono juu namna hii na uchapie Yesu makofi mazuri. Na ndio maana mnaonanga vitu zingine hata Mungu akitaka kuachilia baraka hawezi leta, maana mikono yako ni blika. Mtu hawezi inua mikono namna hii anapigia Mungu, ni blika. Na ukiona mtu ako na mikono blika, hata ukienda kwake usitarajia akupee hata chai, hata maji ya kukunywa. Atakwambia hata kanjo hajafungulia maji. Jina la Yesu libarikiwe. Tunaanza na kitabu cha Zaburi, Zaburi 105 verse 4. Tusomee Biblia ya neno, mimi nitasoma ya kawaida. Amen. Kuna mtu anashindwa hizi Biblia ziko ngapi? Tunakuwa na Biblia, tafsiri ya Biblia tofauti. Tuna ya neno, tuna ingine sijui inaitwa nini, Tuna kawaida tu ile ya hapa Kariobangi, zote zinaitwa Biblia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Zaburi 105 mstari ule wa 4 unasemaje?
Mtafuteni Bwana,
Hiyo ndio microphone yako inafanya kazi hivyo.
mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake siku zote.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ya kawaida inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka unisikilize vizuri. Niliwaambia last Sunday, sijui ni last Sunday ama ni kwa kesha, nikawaambia the problem ambayo Christian wako nayo ni kwenda kanisani kutafuta nguvu ya Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa za Pentecost na Christian most mara nyingi wanaingia makanisani kutafuta nguvu ya Mungu, lakini sio kumtafuta Mungu. Hebu geukia mwenzako muulize, ni ukweli? Hata wewe umekuja kutafuta nguvu au kuja kutafuta Mungu? Haleluya. Yaani wengi tunaishia kutafuta nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi tukienda makanisani tunaishia kutafuta nguvu ile ile, we baba kuja unifanyie muujiza, kuja uniponye. Hiyo mambo ingine ya kukuabudu si nimekuwa tu kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwa ibada sio issue. Kusifu na kumrukia Mungu sio issue. Lakini Biblia inasema tumtake Mungu na nguvu zake. Kwanza amesema tumtake Mungu kwanza. Maanake tumtafute yeye kwanza, alafu tuzitake nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo utakuta tuko makanisani, kinachotupeleka kwenye ibada ni kutafuta nguvu ya Mungu, lakini sio kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaona hapa anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie leo nimebadilisha frequency yangu. Sijakuja kutafuta nguvu, nimekuja kutafuta Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Lakini Biblia hapa inatufundisha tumtake Mungu pamoja na nguvu zake. Maana yake ni kwamba, haleluya, haya mambo mawili yanaenda pamoja. Kumtaka Mungu na kutaka nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza ni kumtaka Mungu. Hata wakati unatoa sadaka yako hapa, hata wakati unaenda mbele za Mungu, kitu cha kwanza Mungu anaangalia, haangaliangi ile sadaka unatoa, anakuangalia wewe kwanza. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana unaona wakati wa Abeli na Kaini walipopeleka sadaka zao mbele za Mungu, maandiko inasema Mungu akamkubali Abeli, alafu akastakabali sadaka zake. Kwa hivyo alimkubali Abeli kwanza, hakukubali sadaka, alimkubali Abeli kwanza. Ungepigia huyo Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wewe unajua makaini sijui kama ndio wanakuanga kwa makanisa, sijui kama wako hapa. Kwa sababu ni watu ambao hawapelekeangi Mungu sadaka ya maana. Haleluya. Hata sadaka ya makofi. Kwa nini Mungu anachukuanga kwanza mtu? Kwa sababu Mungu alisema sadaka ya kwanza ni mwili wako. Itueni miili yenu iwe sadaka takatifu iliyokubalika mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu unapoenda kwa ibada haangalii sadaka. Haleluya. Anaangalia moyo wako. Je, moyo wako unamwabudu katika roho na kweli? Anaangalia roho yako, kweli umekuja kumwabudu Mungu ama umekuja kutafuta nguvu zake? Haleluya. Ndio maana unaona mahali mnapewa vitambaa, mnapewa vifagio, mnapewa kalenda, mnapewa na soksi. Hapo mahali kumejaa, mumejaa hivi. Kwa sababu gani? Mnaenda kutafuta nguvu ya Mungu, hamwende kutafuta nini? Mungu mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Na leo nitakushangaza sana. Leo nitakushangaza sana. Na nitakushangaza na hii ya kwamba kuna mahali watu wanafunguliwa kabisa, watu wanapona, wanafunguliwa, lakini Mungu hayuko, lakini kuna nguvu ya Mungu. Si kama unanielewa? Na hiki ndicho kitu hujaijua. Watu wanafunguliwa, wanakombolewa kabisa. Mungu hayuko, alienda kitambo, lakini nguvu ya Mungu iko. Unajua utabaki umehang. Haleluya. Kwa sababu nyinyi mnaonanga tu kila mahali deliverance. Hawa wachungaji hata mnaona wanafanya, wamekusanya watu, si kwamba hawana nguvu ya Mungu, wana nguvu ya Mungu, lakini huenda Mungu hayuko.
Sasa aje apostle, si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuulize, kuna mtu anazaliwa akitengeneza gari na hajaenda shule ama hajaenda wapi? College. Huyo mtu naye tunasemaje? Shule imemfundisha akajua kutengeneza gari, lakini amezaliwa na hicho kipawa. Haleluya! Kwa hivyo hata akifunga macho atatengeneza gari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa leo ninataka nikufundishe mambo ya kiroho ya kwamba unaweza ona miujiza zikifanyika, watu wanakombolewa, watu wanatabiriwa, nguvu ya Mungu iko pale, lakini Mungu mwenyewe hayuko. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanaelewa kile nimesema? Yaani nguvu ya Mungu iko, lakini Mungu mwenyewe hayuko. Na hiki ndicho kitu ambacho kimefunga watu wengi kwa makanisa. Ndio maana unaona makusanyiko, kukusanya watu wengi sio issue. Issue ni kwamba hao watu wataenda, wataingia mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuona mamilioni ya watu na chachi kubwa sio issue. Issue ni kwamba hao watu wataingia. Yesu akilikujia kanisa kama leo, wataenda. Haleluya. Kuitwa pastor, kuvaa tai na suti na kola kama mimi, kuitwa bishop, kuitwa apostle sio issue. Issue ni kwamba utaingia Yesu akilikujia kanisa kama leo. Hebu muulize mwenzako, ndio unakuja ibada, Yesu akikuja kama leo, una uhakika kwamba utaenda? Na hawezi kukujibu, maana hata ukimwangalia roho kwa sura amekaa suspect, anakaa tu usiendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu anasema tumtake yeye pamoja na nguvu zake. Hajasema tutake nguvu zake, amesema tumtake yeye halafu tutake na nini? Na nguvu zake. Haya mambo yanapelekana. Kwa hivyo unaweza kuwa na nguvu za Mungu lakini Mungu hayuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa na unatenda ishara na miujiza, unaimba hapa, unasifu, watu wanabarikiwa, lakini Mungu hayuko na wewe. Haleluya. Nani anashangazwa na hilo? Watu wameamini kwamba ukiona deliverance watu wanafanyiwa deliverance wanakombolewa kabisa, ni nguvu ya Mungu inatenda kazi. Kuna wale nguvu ya Mungu inatenda kazi, kuna wengine wanatumia, wanajua nguvu zile wanatumia, lakini ni hivi, hata awe anatumia nguvu ya Mungu, anaweza kuwa anatumia nguvu ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe hayuko. Haleluya. Oh my God, ningekuwa wewe ningepigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. So nasikia makofi ya watu wenye wamekuja kutafuta nguvu ya Mungu. Haleluya. Nisikilize, tufungulie kitabu cha Matthew 7:22. Ndio wao watu wanielewe vizuri. Matthew 7:22 to 23. Kitabu cha Mathayo 7:22 na 23. Unielewe vizuri. Haleluya. Ndio utajua kwamba unaweza kuwa na nguvu za Bwana lakini usiwe na Bwana kabisa. Yaani unaweza kuwa na nguvu ya Mungu kabisa, nguvu ya Mungu, lakini hauna Mungu. Mtu anakuambia kabisa na hata anaambia mtu anapona hapa, lakini ni nguvu ya Mungu, lakini hana Mungu. Soma hiyo maandiko kama umepata.
Wengi wataniambia siku ile.
Kwa sauti, nataka usome kwa sauti. Kama hujapewa chai wa kuwekea na damu hapo, hili neno nataka kila mtu alisikie vizuri. Kama microphone iko chini uongezewe. Inasemaje?
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile.
Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu, na kufanya miujiza mingi?
Ehe. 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 Ehe.
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu, ninyi watenda maovu.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hapo? Si APOSTLE MATHIAS anasema. Bwana Yesu alisema hivi, watakuja siku ile na kusema, Bwana, hatukufanya miujiza mingi kwa jina lako. Lakini yeye atasemaje? Sikuwajua kamwe, watenda maovu nyinyi. Sasa ngoja nikuulize swali. Wamefanya ishara na miujiza kwa nguvu ya nani? Alafu wakienda mbele zako atawaambiaje? Soma hapo mwanangu, malizia.
Ndipo nitakapowaambia wazi,
Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua.
sikuwajua kamwe, kamwe.
Hilo jina kamwe weka mabano. Inaitwa mabano ile mna. Mabano. Hiyo kamwe weka hapo. Hiyo jina kamwe weka mabano, nitakwambia maana yake. Ehe.
Ondokeni kwangu, ninyi watenda maovu.
Ondokeni kwangu nyinyi watenda Maovu. Haleluya. Atawaambia ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe. Mabano. Neno kamwe maana yake ni kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maana ya sikuwajua kwamba kamwe ni kwamba Mungu hawajui kabisa. Nani ako na kizungu atusomee hilo neno hapo kwa kamwe? Wewe nani? Steve Samuel tusomee.
Siwajui totally.
Tusomee ya kizungu, unajua hapa kuna wazungu. Haleluya. Tusikie vile Biblia inasema. Haujapata? Matthew chapter ngapi? 7:22 na 20. Umepata? Nani amepata asome?
Inasema, many will say to me in that day, Lord, Lord, we have not prophesied in your name, cast out demons in your name, and done many wonders in your name.
Ehe. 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 Lord, Lord. Ehe. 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 Ehe.
23.
Yes.
And then I will declare to them, I never knew you.
Eh. Eh. Eh.
Depart from me, you who practice lawlessness.
Eh. Ehe.
24.
Eh.
Therefore, whoever hears this saying of mine and does them, I will like him to a wise man who built his house on the rock.
Eh. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa ngoja. Sikuwajua kama upigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali langu ni hili. Watakuja kwangu wakisema Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa maanake waliombea watu kwa jina la nani? La Yesu. Watu wakafanyaje? Wakafunguliwa. Waliwekelea wagonjwa mikono, wagonjwa wakafanyaje? Wakapata afya. Bwana Yesu apewe sifa. Waliwekelea mikono juu ya wenda wazimu, wenda wazimu wakafunguliwa. Lakini watakapoenda mbele ya Kristo, Kristo atawaambia ondokeni kwangu watenda dhambi, maana mimi sikuwajua kamwe. Yaani maana sikuwajua, nimekwambia sikuwajua kamwe, weka mabano, sikuwajua kamwe. Yaani mlipokuwa duniani mnatenda hizo kazi, mimi Mungu sikuwajua. Haleluya. Usishangae ya kwamba watu watafanya deliverance, watu watatabiri, watu watasema kwa ndimi, lakini siku ya kiyama wakati Yesu atalinyakua kanisa, hata kama ulikuwa unaitwa wanaitwa wale wakubwa kabisa, rich bishop, wataitwa maprofeti, wataitwa maapostle. Wakifika kwa Yesu, Yesu anawauliza mimi siwajui. Wanamwambia Yesu, kwani hatukutoa pepo kwa jina lako? Hatukuwekelea wagonjwa mikono wakapona? Na Yesu mara ya pili anawaambia ondokeni kwangu nyinyi watenda dhambi, maana siwajui kamwe. Maanake unaweza komboa watu wakafunguliwa, viwete wakatembea, vipofu wakaona, lakini Mungu hayuko na wewe, lakini una nguvu ya Mungu. Ndio maana shetani hakunyang'anywa nguvu wakati alitupwa duniani, hakunyang'anywa chochote, alitupwa na hiyo nguvu yake. Haleluya. Mungu angekuwa kama mwanadamu angemnyang'anya, lakini Mungu si mwanadamu. Si kama wale vijana nyinyi mlikuwa mnanunulia tudemu, tubandama, tusaa, halafu mkikosana unaenda unaitisha na kasimu kamulika mwizi. Mungu hakuange namna hiyo. Kama ni nywele unaenda unanyoa kwa kichwa, unakata kwa kichwa. Na hata mpaka sasa naona zinaendelea. Unatoa mtu mpaka nguo kwa barabara. Mungu hakuwa namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko inasema watakuja kwangu wakisema, Bwana Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako, hatukuombea wagonjwa wakapona kwa jina lako. Lakini Bwana atawaambia ondokeni kwangu, siwajui kamwe. Maana ya kamwe, mlipokuwa duniani sikuwajua huko duniani. Si hakuna siku niliwajua. Maanake unaweza tumika kwa madhabahu haya na Mungu asikujue. Unaweza kuwa bishop, pastor, apostle, mhubiri, unahubiri mpaka watu wanajaa, unakusanya mamilioni ya watu, lakini mbingu haikujui, lakini una nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una nguvu ya nani? Sasa usishangae unaabudu hapo, umeabudu miaka hiyo 5, umeabudu miaka 10, alafu Yesu akikuja kama leo anakuambia wewe umetoka wapi? Hata sijui kukuona kwa rekodi yangu. Sikujui. Haleluya. Ha, kwa rekodi yangu sikujui. Kwa hivyo unaweza kuwa unatumika na unatumikia Mungu. Unaona watu wanafanya ishara na miujiza mikubwa. Ni hivi mwanangu, nisikilize. Usione kusanyiko kubwa la watu ukadhania Mungu yupo. Kunaweza kuwa na kusanyiko hata kama hili, ikawa ni nguvu ya Mungu iko, lakini Mungu aliondoka kitambo. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wale wamekusanyika pale, wamekusanyika kwa sababu ya kutafuta nguvu ya Mungu, sio kumtafuta Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema kwa Zaburi 105, anasema tafuteni Mungu na nguvu zake. Yaani tumtafute yeye na tutake na nguvu zake. Usitake nguvu za Mungu tu, taka nguvu, taka Mungu kwanza, alafu namba 2 utake nguvu zake. Pigia makofi Yesu, alafu useme Bwana nisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona mahali utahubiriwa hii injili hii. Hii. Haleluya. Unajua hata wachungaji hawawezi wakahubiri hii. Mchungaji hawezi, ukikuta wenye wanahubiri ni wachache sana. Sasa unaona sasa nikihubiri hiyo, washirika wataulizaje? Inaweza kuwa hata mimi nahubiri na ninatumia nguvu ya Mungu na Mungu alishaondoka. Yeah, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu most Christian wengi wanaenda kanisani, mchungaji anaangalia mawazo na fikra za watu vile wanataka, ndivyo mchungaji anahubiri. Hahubiri kulingana na neno. Kwa sababu wachungaji wanataka kuhubiri vile mnataka ndio mkujange kwa kanisa kwa wingi. Haleluya. Sio vile Biblia inasema. Tangu umefika hapo na umejua kanisa, ulianza kanisa kwenda nyumbani mpaka ukakuja Nairobi. Niambie mahali ulienda ibada ukakuta ibada imefanya kutoka asubuhi mpaka jioni ni kumtafuta Mungu na kumwambia Bwana, tuko mbele zako, tunaanguka chini ya miguu yako, tumekuja kukuabudu Bwana, tumekuja kuliinua jina lako. Hakuna, hautasikia. Utasikia tu leo tuko na fitting anointing, tuko na meza ya Bwana, tuko na ibada ya nini? Ya kuoshwa miguu. Haleluya. Bwana, sasa itakuja nyingine hata ya kuoshwa na nywele sasa. Mtakuwa na zile nani za wamama za kuchana, na utaambiwa leo Roho Mtakatifu amesema chukua ile blower tukuchane hivi, nywele zako zina grow. Na mtaona wamama wakifungua nywele wakichanwa. Haleluya. Kwa sababu ni Roho amefanya nini?
Amezungumza
Na mimi niliwaambia siku moja mtakuja kuambiwa Roho amesema watu wafute bangi, na watu watafuta.
kanisani.
Na ukitaka kujua ni kweli, kwani kule Shakahola hiyo na kukufa na kufuta bangi na tofauti gani? Si watu waliambiwa wafunge na wakafunga wakakufa. Kwani hiyo si sawa na kuambia tu mtu afute bangi? Jina la Yesu libarikiwe.
Kwenda kumuona Mungu.
Kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Knowledge. Haleluya. Tunaenda kanisani kumtaka Mungu, hatuendi kanisani kutaka nguvu za Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na ukienda kanisa linalohubiri ukweli, watu hawataki, wanataka mali wataambiwa utabarikiwa, utainuliwa. Miaka nenda rudi, unaambiwa utabarikiwa. Mpaka leo ile makanisa hii labda umekuja ni ya 10, hii kanisa umekuja ni ya 10. Niambie yenye ulitoa kwa kanisa ya kwanza. Niambie chenye ulitoka nayo kwa kanisa ya pili. Kanisa mpaka imefika ya 10, umepata nini kwa hizo chache? Hakuna. Haleluya. Lakini wakati tutalijua neno na hilo neno litatufanya tusimame imara. Tukilijua neno litatufanya tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi especially kanisa za kiroho, Christian wengi waulize kuhusu neno la Mungu, hawajui. Hawajui. Hata sasa nikianza kuuliza hapa kila mmoja tu anipee verse moja moja ya Biblia, hamjui. Nianzie hapa mpaka mwisho na nirudi baadaye. Wale watajua ni wawili. Na ile verse utakuta ameshika ni ile ya kupigana na adui. Haleluya. Utakuta tu mtu anajua ile Zaburi labda 35, Bwana pigana na wale wanaopigana na maisha yangu. Haleluya. Ukienda tena hapo kwambie Luka 10:19. Bwana amenipea uwezo wa kukanyanga nyoka na inge. Lakini enda umwambie asome mahali ameshika kifungu cha Biblia mahali kinamkemea, kinamwambia acha dhambi. Hiyo hawezi jua. Lakini kama kuna line za simu nne, anajua line zote, pini za kufungua hizo line na pin number za M-Pesa za hizo line zote anajua. ID yake ameweka kwa kichwa. Namba yake ya account yote anaisoma na kichwa, anaijua.
ID ya mamake na babake anajua namba. Namba ya mamake anajua ya simu, namba ya babake anajua, namba ya bwanake anajua, lakini nafasi ya Biblia hajui. Alafu tunaenda kwa ibada. Ama mniruhusu tusimamishe watu hapa sasa tupate mato, tusitumie mate na wino, tusimame hapa na nitasimamisha kila mtu uone hapa. Wale watakuwa nafasi labda watoto wa Sunday school. Wale watakuwa nafasi labda watoto wa Sunday school. Maana wanakatiwa tu nafasi, mtu aenda trend trend, wao hauna time. Bwana Yesu apewe sifa. Hauna time na hiyo. Alafu tunakuja kutafuta nani? Kutafuta nguvu za Mungu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Zaburi 105, tumtake Mungu na nguvu zake, sio tutake nguvu alafu hatumtaki Mungu, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wamejaa kwa makanisa sio kwa sababu ya kumtafuta Mungu, ni kwa sababu ya kutaka nguvu ya Mungu. Haleluya. Na ndio maana watu wanahangaika kwa sababu Mungu hayuko hapo mahali, nguvu yake iko, lakini Mungu alishaondoka. Ndio maana anasema ni yeye hukaa katikati ya sifa za watu wake. Si ajabu unasifu na hayuko aishani. Kama anasema hayuko, kwa hivyo hata hizo sifa hakuwaki. Mimi nikuhakikishie kabisa, ibada kama hii tukikusanyika hivi, hata kabla mchungaji hajasema tu mpone, neno likisomwa tu hivi, unafaa umefunguliwa na umepona. Yaani vile nafundisha tu neno hilo, neno tu tayari ni uponyaji. Neno lake ni uponyaji, linafaa likufungue na likukomboe na likuweke huru na upate afya.